Naitwa Ibrahim Mohamed Mkanda kwa jina, lakini nawaonea huruma sana wa ndugu zangu wa Yanga, sababu hapa nilipo nawatafuta, sijui wamepotelea, sijui wameenda Pemba, sijui wako Unguja, sijajua. Mimi hapa nilipo nimetoa nani, nimeshatoa ripoti polisi pale Zanzibari, wanasaidia pale kunitafutia. Alafu ndugu yangu vile vile navyo nampa kwanza namuonea huruma sana.
Mambo vipi mdau wa Ink Media? Kama kawaida tunakutana mida kama hii, tunakutana na wadau wa michezo kuhusiana na michezo kitaifa na kimataifa, na hii leo tunazungumzia swala la Yanga kutolewa Mapinduzi Cup, na hapa niko na mdau naye ataeleza ni kwa nini, yani ameonaje swala la Yanga kutolewa Mapinduzi Cup.
Ya, nashukuru sana. Kwanza kwa majina naitwa Morris Device Mligo, niko hapa Dodoma. Suala la Yanga kutolewa jana na timu ya Azam sio kusema kwamba Yanga hakuwa na uwezo, isipokuwa sema tu bahati haikuwa upande wa Yanga. Na kitu kingine cha pili, naweza nikasema labda makosa ya Cedric Kaze aliyoyafanya kuweza kumtoa golikipa yule Michele ambaye alikuwemo, ambaye ameshadaka zaidi ya mechi mbili tatu akiwa yuko Yanga, na kuweza kumwamini mchezaji aliyesajiliwa huku hajawahi kudaka hata mechi moja na kuamua kumweka ili aende akadake ile mikwaju ya penati. Hii iliweza kutugharimu sana kwa sababu hatujawahi kumuona kama na uzoefu wa kudaka penati, wala hatujawahi kumshuhudia akidaka katika mechi yote ile kati ya Yanga na timu yote ile hapa Tanzania.
Unafikiri kocha anahitaji kusikiliza maoni ya wadau au anapaswa kufanya maamuzi yake yeye kama yeye?
Upande wa wadau huaga hawana nafasi kubwa kwa sababu mpaka Yanga akamchukua kocha walimwamini na wakijua kwamba kila idara imekamilika. Kwa hiyo tukisema kwamba kuchukua maoni ya mashabiki haiwezi kaleta chochote kile kwa kocha zaidi ya kuweza kumvuruga. Na sisi ndio hivyo.
Unatoa ushauri gani kwa wadau wa michezo? Tunaona imebaki sasa fainali kati ya Simba na Azam. Unafikiri mkeka wako sasa hapo, unafikiri nani anaweza akaibuka kidedea?
Ni lazima tuangalie upande wa kikosi kwanza. Mfano kama timu ya Simba. Sawa, mimi ni shabiki wa Yanga, lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba wapo ambao wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wa Azam. Hivyo hata ukija kuangalia upande wa golikipa wa Simba ni mzoefu sana katika mashindano makubwa. Umeona, na ni mtu ambaye ana uwezo wa kudaka, na isitoshe wachezaji wa Simba si wale ambao kufanyia majaribio, bali ni watu ambao wana uwezo wa kucheza mpira. Hivyo karata naweza nikampatia Simba kwa asilimia 75. Zilizobakia Azam anaweza kachukua. Lakini kama watafika sehemu ya kupiga penati na yule golikipa wa Azam, basi Simba anaweza kachukua ikombe.
Kwanza kwa majina naitwa Nicholas Haule, ni mdau wa michezo ya mpira, niko hapa Dodoma mjini. Kwa maoni yangu kwa kweli, mechi ya jana kati ya Yanga na Azam, Yanga walipoteza kabisa mwelekeo na tuliona wote matokeo yalivyokuwa. Na kwa kweli hawa majirani zangu, watani zangu, maana mimi ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club. Kwanza tungependa kuwashauri viongozi wao wasipotee huko waliko, waje tuwaone na tuwape ushauri. Matokeo yale ya jana tumeona wamepigwa goli nyingi na Azam, japokuwa wenyewe walikuwa wakijitetea kwamba walichezesha golikipa ambaye alikuwa hana uzoefu. Kimsingi huo ni utetezi ambao hauna mashiko kabisa, kwa sababu ni golikipa ambao walimsajili wao na walikuwa wana imani naye, na hata wakamtoa golikipa wa mwanzo kwa kuwa walikuwa hawana imani naye. Sasa baada ya kufungwa tena wanasema kwamba golikipa hakuwa mzuri.
Kama ndio ungekuwa ni wewe ni kocha sasa, kwa jana ungeweza kupanga vipi kikosi chako au ungeweza kuwaweka kina nani?
Kwa kweli kwanza namuonea huruma huyu ndugu yangu Kaze huko aliko, na mimi jana nilala na viatu kwa kweli. Sijui kama socks alivua. Na alifanya makosa kwa namna moja, lakini kwa namna nyingine yeye kocha anajua na benchi lake la ufundi kwa jinsi gani walipanga kile kikosi. Lakini kimsingi ni kwamba walizidiwa jana kimchezo, na wala tusitafute maneno mengine yoyote ya kuwapaka rangi Yanga.
Kuelekea fainali, nini ni mkeka wako sasa unautupa wapi kati ya Azam na Simba Sports Club?
Mkeka unaonekana wazi kabisa, na mimi nishabeti tayari Simba anachukua kombe. Kwa sababu timu wanayokwenda kucheza nayo kesho katika fainali ile inawajua vizuri Simba. Na Simba kiukweli ni kikosi ambacho kimekamilika, tukiangalia kuanzia mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wake wako vizuri. Ni kikosi ghali sasa hivi barani Afrika. Kwa kweli Simba anakwenda kuchukua ubingwa na wala hakuna swala la kujiuliza katika hilo.
Asante na.
Asante sana.
Naitwa Ibrahim Mohamed Mkanda kwa jina, lakini nawaonea huruma sana wa ndugu zangu wa Yanga, sababu hapa nilipo nawatafuta, sijui wamepotelea, sijui wameenda Pemba, sijui wako Unguja, sijajua. Mimi hapa nilipo nimetoa nani, nimeshatoa ripoti polisi pale Zanzibari, wanasaidia pale kunitafutia. Alafu ndugu yangu vile vile navyo Nampa kwanza namuonea huruma sana. Sababu jana tukaapishwa kapewa naibu waziri, lakini ana maumivu makubwa sana cha kupigwa, anaitwa Anthony Peter Mavunde. Yaani namuonea huruma sana. Kwa sababu gani? Hata ile furaha ya kusema hivi hichi kiti nakikalia anashindwa, anakiona ni cha moto. Nikimpigia simu hapokei. Nimemwambia hivi anaweza kunisaidia kuanza kuwatafuta watu wetu, tuanze kuwarudisha huku, hataki. Sasa jamani, hivi tufanye nini? Huyu mwingine kazama kwenye maji Manara, hivi ninavyokuambia. Pantoni zinamtafuta mule ndani, bado hajapatikanika mpaka dakika hii. Hivi sasa jamani, tusaidie hata waandishi nyinyi wa habari, jamani, vyombo vya habari viende kule vimtafuta hata chini ya uvungu. Inawezekana kaka umejificha ficha hata mule pembeni pembeni. Unaona? Yaani mpira kwa kweli sio mpira, sio nani, mpira ni kazi kama kazi zingine. Wasije wakafikiria mpira eti kukaa kata kata vitunguu ndani, hapana. Yanga wajikaze, mpira ni nani, mpira ni kazi kama wenzie Simba wanavyofanya. Wanakwenda kule wanatafuta, wanaingiza ndani. Kama sasa hivi kesho kutwa wanaondoka, wanaanza kupanda ndege. Wanacheza kombe la Maafrika huko. Sasa na wenyewe wafanye hivyo, sio wenyewe wakae ndani tu wanakatakata vitunguu, hapana, mpira kazi.
Unatoa ushauri gani sasa kwa wadau wa soka wa Dodoma na wakazi wote wa Dodoma?
Tuna kwanza tunasema hivi, wadau wa Dodoma, kwanza tuipende Simba, afu tupende mipira, michezo. Kama mfano kama Simba ikija Dodoma basi tujaze uwanja. Kama Yanga ndugu zetu hao wakija kucheza hata na Dundee basi tuwajazie uwanja, kwa sababu wenyewe omba omba haina tatizo, kwa sababu wanakuja kucheza na Dundee, hawawezi kucheza timu yoyote zaidi ya Dundee au kuna nini CDA Dodoma basi.
Asante na.
Haya, na kesho kutwa tarehe 13 tunapiga Azam. Sawa? Yaani hatupungui goli 6. Sababu yule mtoto tunamkanya kwa sababu gani? Hawezi, yani hawezi. Kwanza ninalia sana. Azam kwa nini kanitolea mimi yule ndio nilikuwa namtaka Yanga. Sasa adhabu ya Yanga inakwenda kwa Azam. Kama sijampiga 12 nampiga 6 nusu yake. Kwa sababu hicho kipigo siku nyingine kesi ya wakubwa zikiwa za watu wakubwa wanapigana, yeye Azam anatakiwa asiingilie, akae pembeni. Yeye kesi sio kwake, kwa nini anaingilia? Kwa nini anampiga mwenzie goli 9? Mimi mwenzie nampigaga mwisho 6, 4, 5 tunakwenda vizuri. Sasa hii 9 anataka mwenzie asirudi tena kwenye mapinduzi au? Sasa kama hivi mimi nahangaika kumtafuta kwenye maji hivi hivi ninavyokuambia hivyo, angalia suruali yangu ilivyoloa. Namtafuta kwenye maji nahangaika. Azam huyu wewe mwache, natandika. Mtangazaji tarehe 9 wewe nifuate hapa hapa. Tarehe 13 tunacheza. Tarehe 14 wewe nifuate hapa hapa, nitakuja kukuambia. Kama sio 6 10 nampiga.